Moja kati ya tukio ambalo limekuwa limetrendi sana ni wananchi baada ya kurudi kuitwa Ikulu na Mama Samia Suluhu. Moja kati ya kitu kilichozungumzwa ni Feisal wamalizane na klabu yake, lakini ona viongozi wa Simba pia walialikwa Ikulu pale. Kisugu, vipi?
Kwanza tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya. Na moja kuwaita Dar es Salaam Young Africans katika viwanja vya Ikulu, viwanja vitakatifu, ni moja ya majukumu yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu unapozungumzia rais, maana yake kila kilichokuwa ndani ya Jamhuri ya Tanzania yeye ndio anakimiliki. Kwa hiyo kuwaita Dar es Salaam Young Africans katika viwanja vya Ikulu, moja ni majukumu yake, lakini pili lazima tumpongeze kwa sababu macho ya mama yanamulika kila pembe. Tunaelewa vizuri? Lakini unaniambia pia kuna swala la Feisal, huku ndo maana ya halisi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukitaka kujua mama anafuatilia mpira, hebu jaribu kuangalia swala la Feisal mama alivyolizungumza. Maana yake ni rais ambaye tuna rais makini anayefuatilia kila jambo. Nimpongeze katika hili, niwaombe tu Dar es Salaam Young Africans wasikilize kile ambacho mama alichokiamua, na wao waende kutolea utatuzi mzuri ambao utakuwa na maslahi kwa Yanga, pia utakuwa na maslahi kwa kijana wetu Feisal. Na hili alikutokea leo. Hili lilitokea miaka ya nyuma. Waziri wa michezo akiwa Mheshimiwa Juma Kapuya, Osman Kapuya, kulitokea na matatizo, mchezaji mmoja anaitwa Victor Costa na Mpoka Nyumba. Yanga walimsaini yule mchezaji. Lakini wakati Yanga wanamsaini yule mchezaji aliyekuwa wa Simba Sports, Simba wanakuja kustuka, wanajua mchezaji wao amefanyaje? Ameshasainiwa. Matokeo yake Mheshimiwa Juma Kapuya akatumia busara, Costa Victor na Mpoka Nyumba akarudi kuchemba Simba Sports. Ukimwondoa Victor Costa na Mpoka, unanikumbusha mchezaji mmoja anaitwa Asman Idi Chuji. Haya mambo kuna vijana wa leo mnayaona ndio kwanza yametokea. Haya yameshatokea nyuma. Kwa wachezaji wengi wameshatokea. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu wa serikali kwa sababu wanaangalia kila nyanja, hawataki kuona taswira asilia ya mpira kwenye nchi inavurugika. Na ndio maana wako tayari wakiona kwamba kuna hali halisi haipo, kuna hali ya amani inatoweka, viongozi wanatumia jitihada kubwa kuhakikisha kwamba level inakaa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo katika lile tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Lakini kwa sababu umeuliza swali, nakumbuka kipande kimoja hivi, namkumbuka Haji Sunday Manara wakati huo akiwa msemaji wa Simba. Huyu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa makamu wa kwanza wa rais. Wakati Mheshimiwa Makonda alipotoa hekari 15 kuwapa TFF, akatoa hekari 7 kuwapa Dar es Salaam Young Africans. Manara alipeleka ombi akiwa msemaji wa Simba Sports kwamba mheshimiwa, na sisi tuangalie, nielewe vizuri hapo, ikiwezekana na sisi tupe hata eka 3. Manara akiwa msemaji wa Simba anamuomba mkuu wa mkoa wa kipindi kile Makonda, wakati huo mgeni wa heshima akiwa Mama Samia Suluhu, ili na sisi Simba tupewe eka 3. Kwa nini Manara aliomba? Kwa sababu aliona hapa ndio sehemu sahihi ya kwenda kupeleka shida yetu. Tukio la jana limesababisha na mimi nione sehemu sahihi nipeleke maombi kwa mama. Maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usiseme mama Nyamuyugi, mamangu mzazi. Na mimi nimepata nafasi ya kupeleka maombi kwa mama. Mama, na sisi Simba natakiwa tuangalie, tumefanya kazi kubwa katika nchi, hususan katika mashindano ya kimataifa kuliko klabu nyingine yoyote kwenye nchi hii. Si unanielewa vizuri? Sisi ndo klabu ya ubora ya 9 katika bara zima la Afrika. Katika nchi hii Tanzania, ametoka Tanzania katika watu ambao vilabu bora katika vilabu bora barani Afrika, wa 9 kwa ubora, iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba. Unapozungumza ya 9 maana yake nini? Unazungumza kwenye nchi 54, unazungumza katika vilabu 680. Mechi ya mwisho tumecheza na mabingwa wa Afrika. Ile mechi tunacheza na mabingwa wa Afrika, ukipita katika mitandao ya kijamii watu waliangalia ile mechi zaidi ya watu milioni 900 na something. Wakati tunacheza ile mechi tumevaa jezi Visit Tanzania hii. Tunaitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sika unaelewa vizuri? Jaribu kufikiria zaidi ya watu wa bilioni na something kuangalia ile mechi. Tumevaa jezi Visit Tanzania, tunaitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sikaka unanipata vizuri? Lakini wakati huo tunatangaza nendeni kwenye baraza la utalii mkaangalie kipindi ambacho Simba tunavaa jezi za Visit Tanzania, kuna watalii wangapi tumelisaidia taifa. Sio na vizuri? Wakati huo nakumbuka CEO wa Simba mama yetu Barbara Gonzalez amekataa zaidi ya bilioni 2 na milioni 500. Tumesema uzalendo kwanza, tunachukua Visit Tanzania, tunaitangaza Jamhuri ya Muungano, tunamuunga mkono mama katika Royal Tour. Kote nimezunguka, nimesema na sisi mama tuangalie.
Na nyinyi mama waangalie.
Na sisi mama tuangalie.
Kwa hiyo Kisugu, unaona alichokifanya mama kuwaita Yanga Ikulu ni kwamba kama kuna kitu hajakiona kwa Simba hivyo alivyokifanya miaka yote.
Inawezekana kakiona, lakini kuna muda mwingine maombi nayo ni jambo la msingi. Na ndio maana na sisi tunasema mama, na sisi tuangalie. Tumefanya kazi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeitangaza nchi kwa kuvaa Visit Tanzania. Na sisi katika mashindano tunamwambia mama, kuna mashindano ya klabu bingwa na kuna mashindano ya shirikisho. Sisi tumepambana kwenye klabu bingwa. Si unanielewa vizuri? Na kule sisi tumepambana, na ndio maana leo tumekuwa wa 9 kwa ubora katika bara la Afrika. Niseme tu, nimpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Fanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Na nimweleze tu mama, nafikiri anajua. Muda si mrefu timu yetu ya taifa ya Tanzania itaingia kambini, pia itakuja kwenda kucheza michezo ili kwa kupambana kuhakikisha tunakwenda AFCON. Huku nako mama atupie jicho. Huku nako mama atupie jicho, kwa sababu yeye ndio muhimili katika nchi hii. Yeye ndio anastahili tumpelekee vilio vyetu katika nchi hii.
Lakini viongozi wa Simba swali alikuwa nao Ikulu. Try again alikuwepo pale.
Nasema Simba Sports.
Simba kama Simba.
Simba ni package. Chai ni kiongozi, Mangungu ni kiongozi. Lakini kuna muda mimi nafikiri kuna washauri hawaendi kumwambia ukweli na usahihi mama. Hawajakwenda kumwambia tofauti ya mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Brother, nakwambia kitu kidogo tu kiangalie. Bingwa wa klabu bingwa anachukua zaidi ya bilioni 9 na something. Bingwa wa shirikisho anachukua bilioni 4. Angalia difference hapa. Lakini yote kwa yote, Visit Tanzania tunavaa mwaka wangapi? Unajua shida hapa kidogo ndio pa uchungu, na nyinyi waandishi wa habari tusaidieni Simba Sports. Nendeni mkafanye research kwenye baraza la utalii. Kipindi Simba tunavaa jezi ya Visit Tanzania, tunalipwa. Lakini kwa sababu tunajua thamani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua kwa nini mama anapambana katika Royal Tour. Tunamsupport vipi? Moja, kusupport tunavaa Visit Tanzania. Kwa hiyo niseme kwa tukio la jana lazima tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake kuna hamasa ameitoa. Dar es Salaam Young Africans wameenda Ikulu, si ndio? Yawezekana pia kwenda Ikulu kwa Yanga pia ikawa kichocheo na vijana wetu mwakani pia na wao wakatamani kwenda Ikulu kuzungumza na mama, wakafanya vizuri zaidi. Lakini pia na ombi langu mama alisikie.
Okay, Yanga wameweza kupewa ndege ambayo iliwapeleka Algeria, lakini wamerudi hapa Ikulu kama nilivyozungumza, lakini wamepewa ndege tena kuwapeleka Mbeya. Wanazidi kutembea kwenye mikono ya mama. Anaonekana wananchi wanazingatiwa kwelikweli na mama. Kama unavyoongea kwa mara nyingi muangaliwe, lakini ukiangalia hizo situation tatu, ndege mpaka kule inatoka Ikulu, ndege nyingine inatolewa Kisugu. Mama una vipi?
Bado naendelea kumpa pongezi. Kama kitu ambacho kilichofanyika jana, kitaalamu wanasema hili ni protocol.
Protocol.
Sio na vizuri? Ile ni protocol. Mama ametamani kuwaona vijana wa Dar es Salaam Young Africans. Akasema nakula nao. Lakini wakati huo Yanga wanarudi na ndege tayari wameshafanya booking na ndege kwenda wapi? Kwenda Mbeya. Maana yake muda aliowaita mama kukaa nao kula, matokeo yake ile ndege haiwezi kuwasubiri, itakuwa imefanyaje? Imesafiri. Na Yanga anatakiwa kesho yake lazima apatikane wapi? Mbeya. Unafanyaje? Na kuiteni mimi, na kupeni chakula mimi, na kusafirisheni mimi. Kwa hiyo kitaratibu ile inaitwa protocol. Kwa hiyo pale protocol imekwenda imesimama kwenye mstari wake. Si unanielewa vizuri? Lakini kutoa kwake ndege mama, kusiwe na maneno ya kutengeneza kuonekana kwamba hapa kuna ubaguzi. Hakuna ubaguzi, ni majukumu ya mama anayafanya. Lakini kuna baadhi ya watu wanataka kutumia hii chochoro ya kuona kana kwamba kuna ubaguzi. Mi kwangu, kwa ufahamu wangu, nampongeza mama, hakuna ubaguzi. Ananyosha, anatengeneza. Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans Imefanya kile ambacho kilichokifanya, mama amevutiwa, ameamua kufanyaje? Wasapoti. Sio vibaya wala sio dhambi, na ikiwezekana mimi maombi yangu Yanga wanacheza Tanga fainali, awape na ndege.
Mama wanacheza Tanga fainali, awape na ndege.